Yesu asifiwe. Kitu ilijaa ni machozi, kwa maana watu wa Mungu wamedhihakiwa, watu wa Mungu wamehangaishwa. In Psalms 34 verse 18 ndio tulisoma huko, na inasema ya kwamba the affliction of righteous they are many but God delivered them all. Yaani mateso ya mwenye haki ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huwa anamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mwenye haki. Mbona muongee? Wewe sio mwenye haki. Mungu anaweza kuweza kukuokoa. God is going to deliver you today. Whether they like it or not. Whether over, whether under, whether around. Unaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wacha tuabudu kwanza. Eh? Wacha tuabudu kwanza. Tunakuja. Wacha tuabudu kwanza, si ndio? Tuambie Mungu, ambie Mungu tu nisamehe. Kwa maana anasema in Mark 11 verse 24, anytime you come to pray, request for the forgiveness of sins. Ndio, yani unaitisha msamaha ndio Mungu wako aliye juu mbinguni aweze kufanya nini? Kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke sauti ya juu sana, kidogo tu. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na neema tele. Kama sio wewe, kama sio abudu Bwana, ningekuwa wapi mimi? Kama sio yoyo wewe, ningekuwa wapi? E Baba, umejawa na rehema Bwana. O Baba, umejawa na neema, na neema. O Baba, umejawa na neema, na neema. O kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi? O Baba, umejawa na neema. O Baba, umejawa na rehema. Naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, naiwe, oh, naiwe, maombi, maombi, naiwe, oh, naiwe, naiwe, oh, worship the Lord. Naiwe maombi, naiwe, oh, naiwe, oh, naiwe, naiwe, naiwe kutubu, naiwe, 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 naiwe kutubu, naiwe, naiwe, ore amashika tararara, oh, naiwe, oh, naiwe. Kila mmoja aenda mbele za Mungu, ambia Jehova nisamehe.
Ambia Mungu tu nisamehe Bwana, neno lako likaweza kupenya ndani ya moyo wangu, ukaweza kunisaidia Bwana. Ambia tu Mungu nisaidie Mungu. Ambia tu Mungu akusamehe. Kuna mambo uliongea na kinywa chako na ikawa kifungo katika maisha yako. Ambia tu Mungu nisamehe. Kuna maombi uliomba bila hekima na ikawa kifungo katika maisha yako. Ambia tu Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Usinipite Mwokozi. Ambia Mungu nisamehe.
Yesu, naomba Bwana unifungue.
Unisikie unapozuru wengine, usinipite, naomba Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite, naomba Yesu, mchungaji wako mimi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, naomba Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Ambia Bwana nisamehe, maana Mungu unaweza.
Safishe Bwana, kuone wewe Bwana, katika jina la Yesu nifungue Bwana, katika jina la Yesu Bwana nisafishe, weke kiumbe kipya.
Nisamehe, nifanye upya, maana wewe ni Mungu. Fanya hiyo maombi tuingiapo katika kuhubiri. Bwana nisamehe, nifanye upya. Kuna dhambi nimewahi fanya kwa kujua hata bila kujua. Bwana nisamehe, isiwe kizuizi kwa ibada ya leo, isiwe kitu ya kuzuia nisisikize neno lako siku ya leo Bwana.
Yesu, katika jina
Acha nikajibebee kitu siku hii ya leo. Hata mimi ninayehubiri Bwana, najua Roho wako akishuka ananinenea pia, anazungumza nami, maana wewe ni Mungu. Bwana tusamehe, tutakase, tusafishe, tufanye upya dhambi zilizofanywa na watu waliotangulia. Bwana Mungu tusamehe. Mungu wa mbinguni katuoshe roho zetu. Mungu wa mbinguni kasiguse dakika hii. Father, touch each and every heart. Mungu iboneke mbele zako, ndiposa wakaweze kupokea, maana wewe ni Mungu, na ni kwa jina kuu lako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. Okay. Kuna maandiko ningesoma kwanza before niingie katika mahubiri, na nitaenda kwa haraka kwa maana naona wakati umepita. Praise the name of God. Sitaki kukuweka sana kwa sababu kuna mahali inafikanga unakuta mchungaji anahubiri, tumbo nayo inakuhubiria. Naona inakuwa si vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. I'm carrying something for you. Uko tayari kupokea? Are you ready to receive? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wamekudharau, but siku ya leo, God is changing your life for the better. Bwana Yesu asifiwe. God is changing your life for the better. Praise the name of God. Kwa majina ni Newton, nimeokoka na nampenda Mungu na huwa nafanya kazi ya Mungu sana. Kutoka jana sijalala. Brian ni testimony, tumekuwa na yeye the whole night huko, tukakuja asubuhi kubadilisha na kukuja hapa. Hatujalala na bado tunaendelea na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako utalipwa nini? 1 Corinthians 15:58 anasema kazi ambayo unaifanya is in vain, inahesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa Mark 11, Matthew 11 verse 28. Na tafadhali niwe na mtu wa kunisomea verse ndio tuweze kwenda kwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 11 verse 28. Oh, hallelujah. Mungu unaweza. Unaweza Bwana.
Matthew 11 verse 28 inasema, but that same servant as he went out come upon one of his fellow servant who owned him. Nani ako na lugha ya Kiswahili atusomee juu?
Inasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Hapo Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. Maandiko yanasema tu vizuri, very clear. Njooni kwangu nyinyi mlio na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Praise the name of God. Hiyo mzigo mzito ambayo umeishi umebeba kwa roho yako, hiyo mzigo mzito umeishi umebeba ya familia, hiyo mzigo mzito umeishi umebeba ya hekalu, siku ya leo nataka tupatiane hiyo mzigo mbele zake Mwenyezi Mungu na atubebee. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. Shida zetu sisi kama Wakristo hatutaki kupatia Yesu mizigo atubebee. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka, tunajiita tunampenda Yesu, lakini mizigo bado hatuiachilii. Praise the name of God. Ndio maana utakuta tumeokoka lakini bado hatupumziki. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka lakini pesa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka lakini hata heshima hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mizigo hatuachilii. Praise the name of God. Bado tumejibebea nini? Mizigo. Ambia mwenzako aachilie hiyo mzigo leo. Achilia mzigo. Praise the name of God. Kuna watu walikukosea bado umewaweka kwa roho, waachilie, naye Mungu akubariki. Praise the name of God. Watu wengi, nataka kupeana mfano. Praise the name of God. Sisi tunaojiita Wakristo, kuna hiyo mizigo ambayo inaitwa ni mizigo mizito, tumeibeba na hatutaki kuiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Nimebeba huu mzigo, si ndio? Nataka unielewe. Na huu mzigo vile nimeubeba nikienda hivi, nimekutana na gari, tuseme hii ni gari, na huyu mwenye gari ameniambia nataka kukupea lift. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile gari nimeingia na nimekaa, na bado hiyo mzigo siitoi. Kweli nitapumzika? Nitaendelea tu kusweat, kwa maana nimepewa lift na nimekaa kwa gari, lakini mzigo siuachilii, bado nimeubeba. Hivyo ndivyo tulivyo sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuachilii. Yesu anakuambia leta mzigo mzito na mimi nikubebee. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu si yako, ni yake, mpatie. Bwana Yesu asifiwe. Akubebee, mwambie sasa, chukua nafasi ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Vita si vyako, the battle belong to God. Jehoshaphat akaambiwa na Mungu wakati vita ilikuwa kali kwake, in Second Chronicles 20:20, Jehoshaphat akaona vita imekuwa kali. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona ya kwamba hii vita mimi siwezi. Praise the name of God. Akarudi tena na akamuuliza Yesu, nitafanya namna gani? Mungu, nitafanya namna gani? Ndiposa Mungu akamwambia Jehoshaphat, chagua waimbaji na uwaweke mbele hapo na waendelee kuimba, na wakiimba nami nitapigana vita zako. Bwana Yesu asifiwe. Chagua waimbaji uwaweke hapo mbele, na wakizidi kuimba nitapigana vita. Praise the name of God. Battle doesn't belong to you. In Joshua 10:10 akaambia Joshua, enda nami nitapigana. Praise the name of God. Joshua kwa maana alikuwa mwanadamu, akajiami na mauswandi, akajiami na watu, akaenda vitani. Lakini maandiko yanasema ya kwamba mawe iliyonyesha kutoka juu mbinguni iliyo watu wengi sana, maadui wengi kuliko zile mauswandi walizozibeba. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita ambayo unataka kupigana ambayo sio yako. Praise the name of God. Kuna mahali ambapo unataka kwenda ambapo si pako. Praise the name of God. Wacha Mungu na akupiganie. Wacha Jehova akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wa Kristo siku hizi Tunapenda sana kujipigania. Unakuta Mkristo kwa plot ndiye anachukia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo akikuchukia hawezi akakuondoa kwa roho, na kila siku ako kwa maombi na anataka Mungu akujibu. Ni uongo. I'm here to speak the truth. Praise the name of God. Mimi nasemanga wacha niongee ukweli, unichukie, lakini mbingu na ishangilie. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Achilie hiyo mizigo. Praise the name of God. Bwana ni wako na yeye ndiye amekuoa. Praise the name of God. Usimbebe. Praise the name of God. Though ni mwanadamu pia, he can treat you kwa njia ambayo hauipendi, but forgive that person. Bwana Yesu asifiwe. Naambia Mungu, my God, fight for me, na Mungu atamrekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. Okay. Wacha niingie katika mahubiri ya siku hii ya leo. Hiyo nilikuwa natamka tu kwa sababu mimi sihubiriki kwa maana nimeandika note. Nahubiriki vile Roho wa Mungu ananielekeza, kwa maana najua without the Spirit of God I am nothing. Mkristo ukiondoa the Spirit of God, anabaki kitu bure. Roho Mtakatifu akuondokee, Mkristo inakuwa yani ni kitu hakuna. The Spirit of God. And that's why Mungu akasema, it is my time for my people to worship me in truth and in spirit. Praise the name of God. If my friend, you are worshiping in carnality, come out. If you are worshiping in sins, come out and worship God in the spirit. Praise the name of God. Hata iwe hauna kitu kwa nyumba, tell God, it is my time to worship you. Praise the name of God. Nakumbuka a testimony. Kuna wakati niliambiwa nyumba inakuja kufungwa. That time I was living in Kitengela. Nikaambiwa nyumba inakuja kufungwa. Sikustuka, sikuhangaika, niliingia kwa nyumba, nikaweka beat ya worship na nikafungulia hiyo ufa na nikaanza kumwabudu Mungu. Wewe ndio unajua. Praise the name of God. Oh, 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 oh. Naimbia Yesu anayenipigania. Those are the songs zenye niliimba. Bwana Yesu asifiwe. Na kufikia jioni ya that day 5 nikapigiwa simu nikaambiwa there is a job. Kuja ujaze barua na uingie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anakuanga. Umekosa otherwise. Umekosa cha kufanya. Umekosa kazi. Na ukakosa la kufanya. Abudu Mungu. Worship is the heartbeat of God. If you turn your problem into worship, God will turn your troubles into blessings. Praise the name of God. Shida yetu hatutaki kumwabudu Mungu, tunaabudu tu shida zetu. Ndio maana hata nyimbo za kuabudu zimebadilishwa zote, watu wanaabudu tu shida. Siri ya machozi yangu, wewe ishi naye hapo. Hiyo ni yako, umejiundia. Unasikia? Moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua una. Yaani mnaweka tu shida. Imagine mtu ameokoka kama wewe unaimba hizo nyimbo kwa nyumba yako. Na mimi mtu ambaye ninajitambua niko pale nasema, nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, na kupenda ni nani we, nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, na kupe. Mungu atavisit mgani? Ni swali tu. Mungu atatembelea mgani?
Mwenye anamuinua sio mwenye analia shida.
Eh? Mnaona tumepotea? Eh? Wewe utakaa hapo na siri za machozi yako. Mungu si unataka kuzihandle, handle them now. Mungu na akuachie. Mungu asikie nani kama wewe na kwenu. Nani huyo? Kuna nimesikia nainuliwa. Hapo ndio nataka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashuka mahali pale. Akishuka hapo una feel the presence. Unaanza kusweat.
Maana the presence of God imekushukia mahali ambapo unaabudu. Praise the name of God. Na mimi napenda kuabudu. Huwanga naabudu sana. Hata nakumbuka siku moja nikiwa kwa nyumba Kitengela, niliabudu. Sikuwa, yani nilikuwa nimerudisha tu mlango. Nikaabudu na nikaabudu na nikaabudu na nikaingia kwa maombi. After kumalizia maombi, nilikuta watu wamejaa kwa nyumba. Tunaabudu wengi, manaiba wote wameingia, watu wa plot wote wakaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana walifeel there is something. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. So if maombi yako haiwezi ikagusa your neighbor, eh? Ah, you have wrong way to go. You have wrong way to go. Kama maombi yako haiwezi ikagusa huyo mwenye ako next, Brayo, itabidi uombe nani? Itabidi uombe. Usiku to spend the whole night in prayer. Akijaribu kulala na mchuna. Lazima uombe nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesha huwezi kuta ninalala. Lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. So tubadilike na tujue ya kwamba sio kila wimbo ambayo inaenda zero ni ya kuabudu. Zingine tumejiundia encouraging song kama ile naimbwa, oh, I cannot fail, I cannot fail, for me to fail, God has to fail. Hiyo unaji-encourage wewe mwenyewe. Tujue ni wimbo gani inaweza kugusa Mungu kwa haraka. Wimbo moja inatosha kuabudu Mungu. Wimbo moja ambayo inaweza kugusa Mungu inatosha. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Turudie Mungu na tujue Mungu anahitaji nini kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa mjadala ya jana. God's expectation to a believer. Mungu anatarajia akute mchungaji akiwa namna gani? Eh? Kwa maana kuna wengine wanaambiwa hivyo, wanafanya hivyo. John anaambiwa enda wapi? Alikuwa anatumwa wapi? Nineve. Si ndio? Akaenda wapi? Tarshishi. Kuna vile Mungu anataka ukae. Na ndio maana nimetumwa hapa siku ya leo. Praise the name of God. Nikushape for that few minutes na wewe upokee baraka zako. Praise the name of God. Haijalishi vile unaandaa baraka, unang'ang'ana, unang'ang'ana, ukifikia kukula baraka, mwingine anakuja kusherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanadhani huyu mtu sawa tu, utanikumbuka tu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa saa hii huwezi elewa. Praise the name of God. You will remember me later. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile utaandaa baraka, uandae baraka, wengine wakuja washerekee. Hujaielewa kuna watu kama hao. Unakuta mwanamke ameoleka kwa boma, ameitengeneza vizuri, wakati kila kitu imejaa, amefukuzwa, mwingine amekuja kuenjoy zile vitu ameunda. Akienda kwingine ina the same way. Kaeni hapo mmejifanya malaika, ni sawa. Ni sawa. Ni kama hamjui hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Haya, wacha tuingie katika mahubiri ya siku ya leo. Sikae sana na kwa ufupi. The title of today, it is about angelic ministry. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuhusu malaika. Praise the name of God. Malaika sio kama wewe. Malaika spidi yake sio kama yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu yake sio kama yako. The angelic ministry. Bwana Yesu asifiwe. Na about angelic ministry, kuna yule mtu nilisema hawa ananisomea scripture ndio tuende haraka haraka. Tafadhali sitaki ku waste time kwa sababu kuna mahali pengine nangojewa, naenda conference, nangojewa hapa Kabuku. So nataka mtu anisomee hapa ndio tuweze kwenda haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Acts 12. Acts 12. Atusomee. Yaani tuko tayari? Ama umelala? Usilale. Bado mapambano. Bado mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zangu nani alichukua? O Mungu, maswali imekuja. Bwana Yesu asifiwe. But niko hapa leo nikujibu hizo maswali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi hata ujifiche na kuona, hata ukae chini ya kiti Hata ujifiche hapo chini, nitakuhubiri tu, nitakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ambaye anaangalia ndani ya roho yuko ndani yangu, na anasema what is in you in the book of John, it is greater than what is in the world. Bwana Yesu asifiwe. Mahali wanaogopa Illuminati, sisi tunapita. Mahali wanaogopa devil worshippers, sisi tunavuka. Bwana Yesu asifiwe. Because what in us is greater than what is in the world. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho duniani hakiwezi kikanitisha. Bwana Yesu asifiwe. Nijaribu uone moto. Praise the name of God. Act 12 umefungua? Hebu tusome verse 1.
Yangu inasema ilikuwa wakati kama huu Mfalme Herode Agripa aliwakamata baadhi ya watu wa kanisa. 2. Akaamuru Yakobo ndugu yake Yohana auawe kwa upanga.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unasikia kuna mfalme hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu aliyekamatwa ni Peter, asi Peter, ndugu yake anaitwa James, si ni kweli? Amekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokamatwa huyu mfalme akasema angamizwe na nini? Na upanga. Tuendelee.
3 inasema alipoona jambo hilo limewapendeza Wayahudi, wakaendelea wakamkamata pia Petro. Hii ilitokea wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of God. So maandiko yanasema ya kwamba aliua James na nini? Na panga. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoona hili jambo la kuwa Mkristo limefurahisha watu walio kinyume na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie siku ya leo, sio wote ambao wako kanisani wako tuko kwa mwito mmoja. Si unakumbuka Sanbalati na kina Tobia? Si unakumbuka hata Judas alikuwa mwanafunzi wa Yesu na alikuwa anamhubiria vile ninahubiri, na mwishowe alifanya nini? So sio wote ambao tuko hekaluni tunaenda kwa njia ya Mungu. Kuna wengine wako pale waumize wengine roho ndio waondoe katika nyumba ya Mungu. Yaani unakuta tu msichana mzuri yuko kanisani anaendelea vizuri, lakini shetani anatuma mwanaume from nowhere ndio akuje tu amwat break na achane na kanisa. Na ndio maana wanga na advice wengi, hata upende mtu kiwango gani, don't give them your heart. Sikufichi, hata that your family, don't give them your heart, give them your mind. Your heart belongs to God. Jifanyeni malaika kabisa, amunisikii, si ndio? Usipatie watu roho yako, wataivunja. Yeah? Wataivunja. Give your heart unto God. Give them your mind. Bwana Yesu asifiwe. Give them your mind. Give your heart unto God. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mfalme alipoona ile jambo limefurahisha watu walio kinyume na Mungu, because hata hii kanisa sio eti ni wengi wako furaha inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wako kinyume. Sio hivyo ndivyo ilikuwa wakati huo. Kuna watu walikuwa kinyume na kazi ya Mungu, na walipoona mtu wa Mungu ameuliwa na upanga, huyu mfalme alipoona hii kitu imependeza hao watu akafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofurahia akaendelea kunyakua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. My friend, wamekuchanganya mara ya kwanza, usingojee mara ya pili. Itana juu mbinguni. Praise the name of God. Wameua mara ya kwanza, ndio huyo Peter pia wanataka kuchukua. Praise the name of God. Maybe huyu ambaye ameuliwa wa kwanza kwa maisha ambayo tunayoishi saa hii, maybe ilikuwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ameuliwa wa kwanza, maybe katika maisha ambayo tunayoishi ni kazi yako. Praise the name of God. Maybe ni ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ni familia yako. Praise the name of God. Na ukinyamaza bado wanahitaji Peter.
Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni baraka zako. Praise the name of God. My friend, amka. Itana juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Itana juu mbinguni. Praise the name of God. Na Peter akafanya nini? Akakamatwa. Endelea, endelea haraka haraka. Hata naweza hubiri tu hiyo peke yake, hizo scripture zingine nikupee uende ukajisomee.
Baada ya kumkamata alimtia gerezani chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari vyenye askari wanne kila kimoja.
Aha. Aha. Hapo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. So walimshika Peter. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize vizuri. Walimshika Peter. Praise the name of God. Na baada ya kumshika Peter wakamfunga na minyororo na wakamweka katikati ya ulinzi ya watu wangapi? 4. The squad of 4, 4. Praise the name of God. Na wanampeleka wapi? Gerezani. Praise the name of God. Kuna wengine unawaona wanapendeza wakitembea kwa barabara na ukipitana nao, lakini wako katika gereza. Praise the name of God. Uliza mwenzako uko katika gereza gani? Hata kukosa pesa ni gereza, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kukosa pesa ni gereza. Kukosa amani. Unajua naongea hizi vitu mnaona ni kama nimetoka mbinguni nikashuka ama. Eh? Kukosa amani ni nini? Siwaambie. Kukosa amani ni Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajaipitia hawezi jua. But she can testify kukosa amani ni gereza. But God is going to deliver you today. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu wengine unaona wanatembea. Kuna watu wengine unaona wamevaa vizuri. Praise the name of God. Lakini wako katika gereza. Praise the name of God. Hata kukosa chakula ni gereza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukaa kwa nyumba bila amani unateteshwa kila siku, hiyo ni gereza. Praise the name of God. So kuna watu unaona wanatembea vizuri Brayo, lakini wako katika gereza. Praise the name of God. But God is going to deliver you. Hiyo milango lazima ibomoke. Praise the name of God. Ile gereza ulioko ndani lazima Mungu aibomoe. Mungu anatuma malaika wake na anabomoa hiyo gereza. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kuna watu wengine kusave pesa ni kitu ngumu, lakini God is going to bless you to an extent that utakuwa na ya kusave. Sioni mwingine mimi. Mimi sioni mwingine. Inua mkono wako juu, the right hand. The right hand. Sema, ewe Mungu wa mbinguni, hivi niko katika gereza, Bwana niokoe. Tuma malaika. Vile ulituma malaika akamtoa Peter gerezani, Bwana nitumie malaika. Bwana nitumie malaika. Mungu ninakuomba. Mungu ninakuomba. Nitumie malaika. Nitumie malaika. Wameninena, Bwana nitumie malaika. Na kwa jina lako kuu naomba na kuamini. Sema amen. Praise the name of God. So wakafunga Peter na wakamweka katika gereza na bado wamemweka minyororo. Every chain yenye imekufunga na ikatike kwa jina la Yesu Kristo. Na gereza uliofungwa ndani, Mungu akabomoa hizo milango akakufungue. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, ningependa tusomee hiyo Acts 12 verse 7. Twende kwa haraka ndio tusipoteze muda, maana naona Wakati umetusonga. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Acts 12 verse 7.
12 verse 7 inasema kwamba ghafla malaika wa Bwana akamtokea na nuru ikamulika mule ndani mwa Petro.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. Mungu alisikia kuna mahali hata tumepita ambapo kanisa walifanya maombi kwa ajili ya Peter. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ndio ilifanya maombi. Kanisa kufanya maombi, Mungu akasikia akiwa juu mbinguni, ndio akatumia Peter malaika. Praise the name of God. Na wakati malaika wa Mungu alishuka pale gerezani mahali Peter alipokuwa, mwangaza ulijionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambia Peter ya kwamba jipange, maana tunaondoka. Praise the name of God. Lakini Peter alikuwa anaona ni kama ako kwa ndoto. Hakuwa anaamini nitatokaje gerezani. Alikuwa anaona ni kama ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kukutendea utaona kama ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuinua, Mungu anaenda kuwatawanya. Utaona ni kama uko kwa ndoto. Praise the name of God. But it is reality. God can do. If God is for me, who can be against me? That is Romans 8:31. If God is for us, the new vision, who can be against this church? Romans 8:31. If God is for me, who can be against me? Wametuma sana wakakuharibia relationship zako. Praise the name of God. Until now, hakuna relationship yenye inaendelea. Praise the name of God. But I am here today to restore. Na yenye ambayo unaenda kureceive, no one can go against it. No one will shatter it. Because God is going to do wonders. Bwana Yesu asifiwe. Wamekunyang'anya kwa muda mrefu. Praise the name of God. Wakikuona na huyu wanaweka chuki. Bwana Yesu asifiwe. Inakatika. But today, Bwana Yesu asifiwe. I wish, lakini nitakuja Twitter zikiwa sawa. Leo Twitter zimechomeka, lakini haina shida. Nitakuja zikiwa sawa. Hata hivyo ni mganga amekukalia, tutakanyanga. Mimi hata wachawi siwaogopangi. Nimeenda a lot of places. Siogopangi. Wanasema hapo hautapita, napita. Because what is in me is greater than what is in the world. Ukijua what is in you is greater than what is in the world, hata hao unaogopa hautawaogopa tena. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaambia wana wa Israeli in Exodus 14:13. Hao maadui unaoona uangalie leo kwa siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hautawaona tena. Wamekaa kikao, wamekuwekea, wamekuzungumzia. I'm talking to you. Wamekaa kikao, wamekuzungumzia, wamekupangia, wamekata, lakini walikaa au ni walimwengu. Kamati ya mbinguni iko pia, wacha ikae kwa ajili yao. Praise the name of God. Na God is going to deliver you today. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwanga nafurahi sana nikiona Mungu anatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, Bwana amefungua milango sababu yako. Bwana amefungua milango sababu yako. Usiogope, usiogope, Bwana amefungua milango sababu yako. Bwana amefungua milango sababu yako. Praise the name of God. Mungu akitaka kukuinua anaweza tumia any person. My brother ndiye aliita hapa. Alisikia kuna mahali tunafanya kazi na wao pamoja. Huwa nahubiri every hour in the morning kwa hiyo assembly. Akasikia nikihubiri huko na akaniambia lazima nikualike. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Na tupendane, tupendane, tusaidiane. Maombi yako peke yako haitakusaidia. Manake wanajua weak point yako, but yangu hawaijui. The more I release my prayer to you, it will work more than your prayer. Na maybe they know mine, na yako hawaijui. The more you release your prayer to me, it will work.
Kama uchawi, itafanya wadhani ni uchawi, lakini sio uchawi, ni maombi. Wewe wamekujulia. Wanajua mpaka masaa yenye unaombanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi hawanijulii. Wakidhani wewe ndio unaingia kwa maombi ile saa 7 ya usiku umezoea. Kumbe mimi niliingia kwa niaba yako saa 5. Praise the name of God. Na wafieka tu pole pole. Na wafieka tu mosi mosi. Praise the name of God. Na wafieka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona ukiinuka ukiwa mshindi. Wanaona ukivuka ng'ambo ambayo walisema hautavuka. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaogopa nini? Waliinuka wakasema kwetu nyumbani, wakasema huyo atakaa kama hao wengine, atasoma. Na mimi nikasema Mungu ananijua. Nimeishi nikiwa mwimbaji, naimbia Mungu. Hata shuleni nilikuwa nahubiri na naimba. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma primary nikamaliza. Praise the name of God. Wakisema hata maliza. Nikasoma secondary, nikaingia nikasoma. Kuna mahali Biblia inasema in Philippians 1:6, the good God who began a good work in you, he must take it to completion. Praise the name of God. Whether they try to cut it short, Bwana Yesu asifiwe, God will take it to completion. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nikiamka nasema, you God who is in me, this is the work that I've begun. Education, you will take it to completion. Nikaingia form 1, nikasoma, nikaingia form 2, nikaenda form 3, form 4, nikafanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanipost pale, nikaingia college in Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma na nikamaliza. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. So kuna limitation wamekuwekea, but today hizo boundaries tunakanyaga. We are walking by the power of God. We are walking by the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Anything that doesn't bow to your prayer, yeah? Simekataa maombi yako leo hii, it will not resist the power of the Holy Spirit. Praise the name of God. Umekataa maombi yangu, yeah? Unaona maombi yangu si kitu. Today I'm applying the power of the Holy Spirit. Haitakataa hiyo. The power of the Holy Spirit, it will come in a great wave na ita sweep everything. Bwana Yesu asifiwe. Ambia rafiki yako lazima ubarikiwe. Lazima ubarikiwe. Gaddafi. Eh? Zaburu. Kuna vile walikuwa wanakuona. But from today, God is changing your story. God is changing your story for the better. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nani amebarikiwa? Unasikia your breast, ndio? Na leo nikimalizia lazima tuombe. Ndio nipeane mic. Tukanyange hao waganga wote. Chochote kimekufinyilia lazima kikuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kifanye nini? Kikuondokee. Na ni saa hii. Sio kesho. Right now. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utakomboa wengine. Wanahangaika huko hawana kazi. Hawana kazi na wewe unakuja kanisani. You are there to deliver others. Mtu mmoja akisimama in the family, Mungu anapandisha familia yote. Leave alone the family. Mtu mmoja akisimama kwa hii kanisa, Mungu anapandisha kanisa yote kupitia huyo mtu mmoja. Praise the name of God. Mtu mmoja akisimama katika huu mji, Mungu anabadilisha mji mzima through that one person. Stand in that family. Mungu, usiulize ni kwa nini nikazaliwa kwa hii familia. Mungu alikuweka pale ndio wakomboe. Oh, acha mchezo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu. Unajua ungeulizwa ungesema uzaliwa Amerika. Mchungaji, hao watu wako ni malaika. Hawajui sisi tunaongea. Eh? Angeulizwa, angesema zaliwa wapi? Amerika. Ama Uganda kwa Museveni. Kule kuna pesa. Si ndio? Lakini Mungu maana alikuwa anajua if akikuuliza utachoose places zenye hataki. Ndio maana aliamua hakuna kuchoose. Ni mimi nikuchague kama vile aliambia Jeremiah, Nilikuchagua kabla hujazaliwa na nikakuchagua uwe nabii wa mataifa. Praise the name of God. So Mungu alikuchagua na akakuweka kwa hiyo familia ndio ufanye nini? Akasema kwetu hakuna mtu atajenga. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nainua ya mawe hadi juu. Waiangalie tu na inainuka. Na huko naombanga na achilia maombi ya moto. Kamganga kajaribu kaizunguke hivi, anakufa. Hawezi toboa. Hapo hautatoboa. Unajua sisi Mungu ametupatia nguvu, lakini shida yetu we don't apply the power. Bwana Yesu asifiwe. Apply your power. Musa akaambiwa weka kiboko chini, na alipoweka chini ikabadilika. You have power. Mungu anatuambia your tongue has power. Speak it. Ukiongea itakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiyo iliyo ngumu? Kama Mungu anatuma malaika anamtoa Peter gerezani, ni nini hiyo yako iliyo ngumu? Hebu tafakari, ni nini hiyo unaona kama ni ngumu? Ukiweka uoga, uoga huwa inaandaa milima, lakini imani inaondoa milima. Fear creates mountain, but faith clears the mountain. So use faith na hiyo mlima iondoke. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akatuma malaika amtoe Peter wapi? Gerezani. Pia wewe lazima tuombe leo hii Mungu akutumie malaika. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee Exodus 23 23 20. Tusikie. Mungu anakutumia malaika. Haleluya. Mungu anakutumia malaika. Thank you, Father.
Exodus
Exodus 23:20.
23:20.
La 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 la. Ute.
Kitabu cha Kutoka 23 alafu 20. Inasema hivi: Tazama, tazama, ninamtuma malaika akatangulie mbele yako, akulinde njiani na kukuleta mpaka mahali nilipoandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia mbele yako. Mungu anasema ya kwamba angalia mbele yako, nimeweka malaika. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tamani uelekee na malaika wa Mungu. Maybe kuna jambo ulifanya malaika wa Mungu akakuondokea. Kuna dhambi ulifanya malaika wa Mungu akakuondokea. Kuna maneno ulitamka malaika wa Mungu akakuondokea. Lakini siku ya leo ambie Mungu, Bwana nisamee, malaika wako anitangulie. Na unasikia anasema kwamba malaika wangu akutangulie na akufikishe mpaka mahali nimeandaa kwa ajili yako. Before ufike mbinguni mahali ambapo ameandaa, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike kwa nyumba nzuri. Lazima uingie kwa gari nzuri. Kama hamtaki nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Before ufike mbinguni huko mnasema tumeandaliwa, tumeandaliwa. Wewe kwanza kuna mazuri ya ulimwengu hapa kwanza. Mimi huko mbinguni siendi saa hii. Kwanza wacha nikule matunda ya hapa duniani. Kwanza. Si ndio? Eh? Hapo kwanza. So unaambiwa ya kwamba ni Mungu anasema nimeweka malaika mbele yako akutangulie. Kutoka siku ya leo kuna watu watakuwa wakikuona hivi wanakutoroka. Kwa sababu gani? Malaika ako mbele yako, malaika wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu anaenda kuweka malaika wa moto mbele yako ambaye atakutangulia. Wakikuona hivi wanakuogopa, wakikuona hivi wanatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Wakikusikia, hata wakisikia jina lako, na walikuwa wamepanga waandae mikutano ya ujinga, wanakatisha. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu akupatie malaika. Ambia Mungu akupatie neema, grace. Praise the name of God. Bwana nipatie malaika. Wakipanga mikutano yao ya upuzi, wakisikia jina langu limetajwa huko, wanaogopa, wanasema tuahirishe hiyo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Wanasikia hapo tutachomwa. Haleluya. Sasa mbona hizi tuta zilichomeka kwa nini? Na sauti yake Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe amani yako iliyopotea. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. Na mtu anasikia kuitwa na sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema njoo kwangu nikurejeshe. Njoo kwangu nikurejeshe. Haijalishi ni dhambi gani ulifanya mpaka watu wakakuchukia, lakini Mungu anasema njoo kwangu nikurejeshe. Yule kijana aliitisha mali yake yote na akaondoka, lakini aliporudi, mzazi ni mzazi, alimpokea na akamfanyia sherehe mpaka ndugu yake mkubwa akauliza, mbona mimi nimeishi hapa na sijawahi fanyiwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka urudi kwake akurejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Unarejeshewa amani yako inarejeshwa. Anasema, angalia, nimeweka malaika mbele yako akuongoze mpaka akufikishe mahali na ambapo nimeandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Naona masaa inaenda. Somee Zakaria 3 verse 1 ndio tuweze kuelewa ya kwamba kuna malaika wa Mungu na kuna malaika wa shetani pia. Bwana Yesu asifiwe. So ndio wakati unaomba, unaomba malaika wa Mungu awe juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaandika, andika Zakaria 3:1 tunasomewa. Andika Zakaria 1 verse 11. It is about the angel of God pia. Umeandika Zakaria 1:11. Andika Revelation 10 verse 1. Revelation 10 verse 1. Andika Daniel 3 verse 1. Daniel 3 verse 1. Umeandika hizo? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nataka kumalizia hapa chini, how to attract angels of God and how to walk with the angel. Utatembeaje na huyu malaika wa Mungu? Jambo la kwanza, ukisoma pale in Exodus 23:20 hapo chini kuna instruction Mungu anapeana. Anasema usiongee chochote kinyume, usiongee chochote kinyume na malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna instruction inapeanwa. Point number 1 ni ukuwe mtiifu, obedience. Obedience. Point number 2, ukuwe mwombaji, prayerful. Bwana Yesu asifiwe. Point number 4, point number 3, messages. Uwe mtu wa kusikiza message za Mungu. Na hiyo utapata Luke 1 verse 30, kuna Luke 1 verse 11. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the name of God. And the last ni ukuwe spiritually connected. Praise the name of God. Hiyo utapata Numbers 22:21, the story of anaitwaje? Naaman, ambaye punda yake iliona malaika wa Mungu, lakini yeye mwenyewe hakuona malaika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of God. So naona muda umetusonga. Kila mtu ningependa usimame tuweze kuingia katika maombi. Tuombe ya kwamba Mungu, wacha malaika wako awe nami.
Vyangu nilivyonyang'anywa.